Hello. Uncle Simeon.
Yeah.
Salimiana watu kwanza, maana salamu muhimu kweli.
Habari zenu?
We?
Mko salama? Ayo, mko salama? Sisi pia tuko salama, tunashukuru Mungu.
Yes.
Kumekucha.
Kumekucha. Tuko hapa ndani ya Manya Media na kuna kitu imetukasirisha. Ndio tumeweza kusema lazima tuingie hapa ndani ya Manya Media tuweze kuongea itutoke. Ni hivyo. Sema, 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 sema.
Okay. My good people. Wale wanafanya kazi online wanafanya kazi nzuri.
Kabisa.
Wale wanafanya loyalty test wanafanya kazi nzuri. Hatujakataa. Lakini kuna malalamishi imeshafika kwetu, na malalamishi ikifika sisi kazi yetu ni kusolve.
Ni kusolve hiyo kesi tujue kosa limetokea wapi.
Tunaanza na hapa, ikishindikana tunaenda ground.
Tunapeleka mambo mbele.
Na tunahakikisha kila mtu amefanya kazi safi na kila mtu amepata haki yake.
Na kila mtu amepata haki yake. Kabisa. Ndio kazi yetu sisi hapa.
So long as we have evidence, haki lazima itendeke.
Go forward. Yes.
So long as we have evidence, haki lazima ifanye nini?
Kazi ifanyike.
Ajo pumbafu, nasema so long as we have evidence, haki lazima ifanye nini?
Haki itendeke na kazi iende mbele.
Yeah, pumbafu zako.
Pumbavu zako ng'ombe mkubwa.
So, this is very serious case.
By the way, wacha kwanza tuambie hawa watu.
This is a guy.
Hii kesi yenye iko hapa, it's a very serious case. Tumetafuta usaidi wa kutosha. Lakini huyu jamaa ambaye tumemtafutia usaidi anataka kujifanya kasungura. Yaani hata si sungura mkubwa, kasungura.
Levin
Levin ambaye kwa YouTube anajiita Levi TV.
Levin TV.
Tumejaribu kumpigia simu kwanza, hasiki.
Ashiki,
Tumejaribu kumtext, ajibu.
ajibu, ana blue tick.
Amejielewa sasa, yeye ndiye anajua chenye anafanya, ili hali anadanganya watu.
Na kwa DP yake ameandika hapo, we want to contribute to this guy, this guy, this guy, party wheelchair. It's not bad, it's good.
Ni sawa?
But ni njia gani unatumia kusaidia watu?
Na kwanza ile kitu yenye ameanza sasa ni kama tuchukulie tuseme ni kama anacon watu. This guy is conning people. Maana anakuambia ako na sijui ni mganga ama ni daktari.
Amesema kuna daktari. Mimi kitu najua hapa online, I only trust Senior Dave. I trust daktari wa Mkali, daktari Mkali wa the Brighton the PL.
Wacha kwanza hiyo. Tuseme hiki chenye tunasema.
I trust Dan Gulo.
Wacha kwanza hao.
Kwanza wacha lazima niseme wale nimewatrust kwanza.
Tutakuja kwao. Tutakuja kwao.
Okay.
Tunataka kwanza tuseme hivi. Huyu jamaa anadai ako na daktari ama ni mganga, sijui mimi simuelewi. Kama kuna shida ambayo uko nayo, yeye anaenda kwa huyo daktari wake, anaweza kukutatulia hiyo shida yako.
Ehe.
Hiyo ndio mambo yenye anafanya. Sasa akawa amesaidia saidia watu. Niliona mpaka kuna huyo mwanamke na mwanamume walikuwa eti wamelaliana, alafu wakakwamiana ndani. Unaona? Hiyo kitu ikakataa kutoka. Sasa huyo daktari wake akawa ameongea na huyu jamaa ambaye anaitwa Roba. Akamwambia sasa kitu utafanya, eti ako na kalamu na funiko ya kalamu hivi ambayo imefungwa kausi juu hivi. Akamwambia sasa kwa sababu hapa mahali waliweza kufanywa hivi ili washikane hivi. Sasa ukienda hapo watalipa pesa. Wakishatoa pesa hiyo 25,000, sasa utatoa ile funiko kwa kalamu. Ukishatoa funiko kwa kalamu, hao watu wataachana.
Unasikia hii maneno?
Unasikia hiyo maneno?
Hiyo ni njia ya conmanship.
Nataka nikuambie ili uweze kuelewa ni njia gani hii huyu mtu anatumia. Unatuma pesa, maana huyu jamaa alisema yeye mwenye amekuwa majuu hawana pesa ya kulipa. Wakasema relatives wao wakapigiwa simu waweze kutuma hiyo pesa.
Sasa wakasema relative wao wakituma pesa ile siku, wakati pesa zilitumwa wakatoa ile funiko, eti sasa ndio wakaweza kuachana. Hivyo ndivyo amefanya kwa huyu mtu ambaye ametuletea malalamishi.
Levin, wacha nikwambie. Hapa kesi imefika kwa, najua wewe ni Mkisii. Nimesahau kusoma rada, nimesoma movement yako na unataka kurot in jail. Do you want rot in jail? Chagua moja. Kati hizi mbili. Kama unafanya kazi, hatujakataa unafanya kazi yako. Unafanya kazi nzuri.
Ni sawa, kazi wacha afanye.
Na hiyo pia njia ndio njia ya kupata mapato yako.
Yes.
Lakini ukikula ya haramu inakuramba soon. Let me tell you.
Kama mtu amekuamini katika ile kazi unafanya
Amemwamini na anamfuata kila mara.
na anakufuata, ina maana huyu ni shabiki wako.
Exactly.
Amekuambia mimi niko na shida hii na hii na hii. Mkiongea vizuri, mkichati vizuri, mpaka akakuambia sasa mimi naomba unifanyie hii kazi. Hatujaweza kusema hiyo kazi ni gani, maana tunakuja kwa part 2.
Tunakuja kusema part 2. We are giving you 2 hours.
Hii tumetengeneza kama onyo
2 hours. Si, mimi onyo yangu haendangi 3 onyo.
ili uweze kushika simu zetu, tuweze kusemesana, tuweze kuelewa. Na kama usiki simu zetu within 2 hours, tunakuja hapa tunamwaga mtama kwa hawa kuku wote ambao uko nao hapa kwa mtandao. Kwa kuku wengi
Levin TV. Uko na 136,000 subscribers. We know. You know. You know. You know. You know what we are talking about.
anajua. Sasa niasike, niachukue simu yetu tumuelezee kuna huyu mteja huyu hufu is your fan, akakutrust akakutumia pesa.
Umejua kitu tunaongelelea. Because huyu mteja kwa sababu ya hiyo
Alipokutumia pesa ili umsaidie, hatujasema ni nini ulikuwa unamsaidia, lakini tunakuja na tutamwaga mtama hapa. Baada ya wewe kutumiwa pesa, ukaamua kukata mawasiliano, uchukui simu, ujibu message.
Unajua mtu anafanya kazi yake, ana sweat, atafuta pesa ila pata, use money to get more money. Anafanya kazi yake, ana sweat, hujui anafanya kazi gani, anapitia kazi gani anafanya. Wewe umetumiwa ili apate usaidizi na uko hapo kwa ajili ya kusaidia watu. Na kama uko hapo kukono watu, leo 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 tutajua.
Yes.
Mtu amekutrust na kufollow. Our 136,000 people are following you. They are following you because they trust you. But if you want them to lose trust, start conning them. We are coming with the truth in few hours.
Wacha anze kuwakoni vile ameanza hivyo. Si ameanza na huyu mmoja. Pesa imetumwa, chenye mlielewana umfanyie uchafanya.
Hatujui hata amekonwa ngapi.
That is why tumekuja hapa. Tumekupatia only 2 hours.
Uweza kushika simu.
Simu yetu tukipiga, hiyo simu yenye inakupigia tangu asubuhi, simu mingi mingi. Tumepiga na laini mbili ya Airtel na ya Safaricom. Chukua simu. Kama uchukui simu, we are here neck on hand neck with you.
Neck to neck.
Neck to neck. Tuko na wewe pamba tu pamba.
Ublock number. Usipo block.
Tutapiga ingine. Usipopiga, usipochukua, usipojibu message, usipofanya chochote, tuko na wewe.
My friend, tuko na tracker. Tracker tuko nayo.
Yes.
Bro, wewe ni Mkisii lakini usikaribie Wakisii wengine. So ni Mkisii.
Lakini huyo jamaa ni Mkisii kweli. Lakini ile jina lake linakaa kama sijui wewe unaweza kuwa wewe ni Mkisii.
Na kama
Aya, na bora bomba usituharibie jina bwana. Yes.
ama ni Mmeru? Hapana, si Mmeru.
Ah, lakini hilo jina linakaa kama Kikisii.
Ya wewe ni Mkisii.
Hilo jina la pili manake nimeona kama Levi Mbogo, sijui Mbogo.
Unajua hata wewe ni Mkisii, hata naona tu penye. Huyu ni Kisii. Nyinyi mnasia jina Wajaluo. Yule si Mjaluo. Mjaluo gani mweupe vile?
We!
Yeah.
Anyway, wacha tunyamazie hapa kwa sahi, lakini tunakuja.
Tunajaribu tu, tunakupigia tena usiposhika.
Hii ni onyo. We are coming to you. Paka na kama uko hapa, wewe ni fani wa Levi. Usituchukulie kimakosa. Sisi tuko hapa kusaidia huyu fani mwenye ametupatia full evidence ya vile ametendwa. Na kama uko hapa pia wewe umewahi tuma pesa yako na hujasaidiwa, comment hapa uweze kutuambia tuweze kuaibisha setani. Sio tu tuweze kuaibisha Levi, huyo setani ambaye ako ndani yake amemuingia, anaanza kukoni watu, aweze kushindwa.
Yeah.
Si ndio hivyo? We are coming.
Wait for us. Wait for us. Levi, wait for us. Wait, tungoje tu.